Haramu kunywa damu. Iko wazi yake, kwa sababu damu inafanya kazi wapi katika mwili? Inafanya kazi ndani ya mishipa tu. Hata kwenye huo msago wa chakula inasogea kuleta joto, halafu inarudi inakotakiwa, kwa binadamu, kwa mnyama. Kwa hivyo inaonekana kazi zake nyingine. Sasa ukainywe wewe ya nini? Mbona ukiwa na upungufu wa damu mtu akatolewa lita moja huambiwi basi kazi rahisi, kunywa hii lita moja ya damu itakusaidia. Mambo utobolewe, utiwe mrija, daktari anajua. Alafu inapangwa tena ishuke kwa dot. Ukiingizwa kwa spidi, pressure itakuja juu, utakufa tena au utashindwa ku accommodate. Iende kwa utaratibu wake. Wewe unakwendaje kuinywa sasa? Ya nini? Mbona hunywi petroli? Na ile petroli siku hizo wamegundua ulevi wa kunusa, wananusa. Ile harufu yake inawaletea nishati. Kwa hivyo mambo yote yakiacha njia ya Mwenyezi Mungu yanaharibika tu kwa vyovyote itakavyokuwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Kila kitu kifuate utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu. Siratillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Kwa sababu ni vyake vilivyo ndani ya ardhi, yeye ndio aliochora ramani na mapito, lazima tumfuate anavyotaka yeye. Na ndio tatizo kubwa la dunia, kutaka kuacha njia aliyoitaka Mwenyezi Mungu, wakafuata njia zinazobuniwa na binadamu, na kila siku wanazaa matatizo moja baada ya jingine. Ala ieleweke, ila Allahi tasiru al-umur, kwa Mwenyezi Mungu yanakwenda mambo yote. Yote mambo yanarudi kwa Mwenyezi Mungu, yanakwenda kwake. Kinachomalizika kinakwenda kwake. Kila kitu, ulimwengu wote utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Vyote vinakwenda kwake. Katuachia, katupa muda, tunauona mrefu si hapa. Umri wako unauona mrefu, dunia unaiona kongwe, lakini kwa Mwenyezi Mungu vyote vinarudi kwake. Na ni kitu kidogo sana kwake Mwenyezi Mungu. Vyote vinarudi na mwisho yote atafufua, alafu atasema haya, mlifanya nini? Sisi binadamu